Anaitwa mtakatifu. Nasema hivi, iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Maana bila huo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Maana bila huo utakatifu hakuna atakayemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huna utakatifu, kumwona Mungu hakutawezekana kwako. Sasa watu wengi wanasema utakatifu ni nini? Watu wengi wanajua utakatifu ni upole, yaani kwamba ukiishi maisha ya upole umekuwa mtakatifu. Sio tafsiri yake. Wala unyenyekevu wa kimwili sio utakatifu. Kuna watu wengine ni wanyenyekevu, akikusalimia mpaka anatamani akulambe miguu, lakini huyo mtu ni mzinzi na watu wanasema ni mtakatifu. Hapana. Unajua hata makahaba ni wanyenyekevu kwenye kazi yao, malaya ni wanyenyekevu. Sasa tunaongelea unyenyekevu, tunaongelea ni kumnyenyekea Mungu wa mbinguni, sio kunyenyekea wanadamu. Utakatifu ni ile hali ya kuacha dhambi. Utakatifu ni ile hali ya kuacha dhambi na kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu ni ile hali ya kuacha dhambi na kuyafanya mapenzi ya Mungu, kushika maagizo, kushika amri, kushika mashuhudizo na makatazo yote ya Mungu. Huo ndio utakatifu. Hatuwezi kukuita mtakatifu ikiwa unatenda dhambi. Okay, ukisema fulani ni mtakatifu, yeye mwenyewe anasali, ameokoka, lakini kuna mambo ambayo Mungu ameyakataza, wewe huyakatazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka niongelee aina mbili za utakatifu, lakini nitajikita kwa hii ya pili, maana najua ya kwanza mnaifahamu. Kuna aina mbili za utakatifu au ambazo Mungu atamhesabu mtu kuwa ni mtakatifu. Utakatifu wa kwanza ni personal saint or personal faith, faithful, kwamba huyu mtu ni mtakatifu yeye mwenyewe, ameacha dhambi, ameacha uovu, ameacha dunia na matendo yake mabaya, yeye mwenyewe. Na watu wengi wanajua hicho tu kinatosha kuwapeleka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhani nawachanganya kidogo, nawachanganya. Utakatifu wa pili ni ule utakatifu wa wewe katika kuongoza kundi ulilopewa. Yaani kwa mfano, wewe ni mtakatifu, wewe sio mlevi, hutukani, huzini, hudhulumu, ila Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu nao waongoza ni wezi. Katika kundi unaloliongoza kuna wachawi. Mfano, mimi ni mchungaji, mimi nimejikita kwenye utakatifu, nafanya mapenzi ya Mungu, si ndio? Lakini katika jamii inayoiongoza, aidha kwenye familia yangu, nataka kuongelea baba sasa na familia yake. Baba, wewe ni baba, Mungu amekupa mke, alafu Mungu amekupa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa mke, amekupa watoto. Sasa wewe ni mtakatifu baba, uko vizuri, ila watoto wako ni wazinzi, watoto wako ni wezi, watoto wako ni mafulauni, ni majambazi, ni madhulumaji, alafu hao huwakemei, hawaambii. Kitendo kile kinakuondolea credit zako kwa Mungu. Nitakupa mfano. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Eli. Eli alikuwa kuhani mkuu katika Israeli. Yeye alikuwa na watoto Hofni na Finehasi. Hao watoto walikuwa ni wabaya machoni pa watu na machoni pa Mungu. Alafu Eli alikuwa anayaona yale mambo, hakuwakemea, hakuyasimamia, hakuyaelekeza. Matokeo yake Mungu aliwakataa wale watoto. Lakini kitendo cha Mungu kuwakataa watoto haimaanishi kwamba Eli alibaki salama. Hii ndio sababu ya Mungu kumwinua Samueli akampeleka kwa Eli.
Samueli akaenda kuwa kiongozi mzuri. Watoto wa Eli walikuja kufa siku moja vitani wote wawili, na utawala wa Eli ukaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nataka niseme hivi, wewe kwa mfano labda ni waziri wa nchi, tuseme waziri wa kilimo, wewe umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe umeokoka, unamcha Mungu, unazishika amri, mashuhudizo, unakataa dhambi. Iye miongoni mwa ofisi yako kumejaa rushwa, ukemei. Ofisini kwako watu wanadhulumiwa haki zao, ukemei. Halo, ofisini kwako watu wanafanya uzinzi, unaona, ukemei. Maana yake ni kwamba wewe unasadiki yale mambo. Kitendo cha kusadiki, mbingu zinakuondolea haki yako. Ngoja nende niwaonyeshe. Fungua kitabu cha Zaburi 50 mstari wa 18. Zaburi 50 ule mstari wa 18. Nataka tusome hapo. Nataka tusome hapo.
Inasema hivi:
Ehe.
Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima.
50.
Ulipomwona mwivi
Nataka hiyo. Ulipomwona mwivi?
ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Ehe. Hapo ndipo napotaka. Ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Sasa tuko hivi, wewe mwenyewe umeokoka, umemshika Mungu, wewe uzini, wewe uibi. Tunaelewana? Neno linasema ulipomwona mwivi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi. Maana yake ni kwamba, kwa mfano, wewe hauibi, alafu nyumbani kwenu kuna mwizi. Umeelewa? Yule mwizi kwanza umtaje, alafu akaja anatafutwa na polisi, wewe ukamficha yule mwizi kwa sababu ni ndugu yako, asije akafungwa. Umeelewana hapo? Kwamba huyu ndugu yangu ameiba, na una uhakika kabisa ameiba, ila unajua akikamatwa anaenda kufungwa. Sasa ni ndugu yako, inauma, ukamficha huyu mwizi asikamatwe na polisi. Au wewe kwa mamlaka yako ulionayo, wewe ni kiongozi wa serikali, ndugu yako ni mwizi amekamatwa, ukaenda ukamtoa asije akafungwa kwa sababu ni ndugu yako, akakuuma asifungwe, wakati unajua ni mwizi. Maana yake kile kitendo alichokifanya wewe unakisadiki. Unaelewana sasa? Ulikuwa radhi naye. Kwa mfano, huyu mtu ameiba mahala sio kwenu, lakini ameleta mali zake za wizi akazificha. Mimi nimeiba hapa nikapeleka kwa Victoria, ni jirani, maana najua atakuja kusachi kwa mchungaji. Nikachukua nikapeleka kwa Victoria, nikamwambia mama, nitunzie huo mzigo, nimeuchapa mahala. Sasa huyu mama kwa sababu anampenda mchungaji, ameficha mzigo wa mchungaji wa wizi. Okay, yeye ameokoka, yeye anamshika Mungu, hana dhambi, hana nini, ila amekuwa radhi na mwizi. Umeelewa sasa? Maana yake ni kwamba mbingu zinamhesabu kama yeye ni mwizi. Ukitumia mali ya wizi, wewe ni mwizi. Ngoja nirudi hapo. Ulipomwona ulishirikiana na wazinzi, umeona uzinzi unafanyika kwako, mambo ya ovyo yanafanyika, wewe ni baba, anayefanya ni mtoto wako wa kuzaa. Sasa kwa sababu ni mwanangu, inabidi tulifumbie fumbie hilo.